Maandalizi yote yameweza kuwekwa na kukamilika mpaka sasa. Angalau asilimia 90 na ya wale ambao kwamba tulikuwa tunataka watoke katika maeneo yale, na ni hilo peke yake ndio tunalisubiri ya kwa watu waweze kutoka. Tunashukuru na kuwaambia wale ambao kwamba waliweza kusikia mwito, lakini wale ambao kwamba waliobaki, hatuyafanyi haya kwa jambo lolote jingine. Lile dhiki ambalo kwamba liliopo la kutoka nje ya sehemu yako ya hifadhi ya nyumba ama sehemu yako ya biashara kwa muda wa masaa ni bora zaidi kuliko sisi kuanza kutafuta majanga mengine. Hatutaki tuwe na operation ya kuanza kufanya search and rescue. We simply want to have an operation to make sure ya kuwa hili jumba liweze kuangushwa kwa usalama. Everything has been prepared. We are working very closely with the national government. Ingelikuwa haiwezekani kama hatutofanya kazi pamoja. The army has legally been deployed to be able to assist katika program hii. We've been working with the county commissioner na timu nzima ya administration, together with the sub-county administration ya serikali. We've released the community health promoters, wamezunguka door to door. We've come up with a very, very intense media campaign. Tumewaelezea watu, at least everyone knows where they're not meant to be at a specific time. Preparations are ready. Coast General has already been evacuated. It is now a zero person inside the Coast General. Equally, we have made sure that Mvita, Port Reitz, patients wengine wameenda huko, but for in the unfortunate event of emergencies, we have 17 ambulances stationed across different areas. We have enough fire trucks that are already stationed within different areas, and in a very, very calculated way, watakuwa wanaingia katika ile scene baada ya mlipuko ili kuhakikisha kwa zile vumbi ziweze kutulia. We also have the team from the national government, and independently they're going to give us a report. We already have a preliminary report of what caused this issue, and you can be rest assured that action will be taken on those particular individuals or organizations that caused us to be in this place. I do not want to dwell much on that because the final report will be done after the debris has been cleared for us to see the foundation inside, but we already have a preliminary report. But right now what is at hand is to make sure that we do this in the safest way possible. We have taken all necessary precautions. We have done whatever needs to be done. And we're just asking everyone, tunamwomba na tunamsihi kila mmoja, narejelea tena ya kuwa ile starehe na raha ambayo kwamba uko nayo kukaa katika sehemu yako ya biashara ama katika nyumba kwa muda wa masaa hai halisi yale ambayo kwamba yatakayoweza kutokea. Kiwango fulani kwa mita, na hii ni based on international protocols na best practices advised by the military. Kiwango fulani ikiwa uko katika sehemu ile, basi kupatikana hai itakuwa ni ngumu, utapatikana kwa vipande. Kiwango kingine mwili wako utakuwa tayari ikiwa haujaumia na vipande vya mawe vitakavyopiga, basi mapafu yako yatakuwa ni yenye kuathirika. Na mbele zaidi kuna na athari hususan watu wazima na watoto, masikio kuweza kupata matatizo kwa sababu ya ile sauti kubwa. Wakati wowote sasa hivi tutafunga bridge pia vile vile pande hii na pande hii, na hatusemi ya kuwa structural integrity of the bridge will be affected. Bridge iko firm na imekuwa calculated, haitoweza kuathiri ile bridge. Hata majumba katika maeneo yale hayatoweza kuweza kuathirika. This is a very, very calculated demolition. It is what is done, and there was no other way. We took a bit of time till we got to this decision. Kuanzia ile siku hii jumba lilikuwa linaonekana kwa litaanguka, engineers kutoka kila pahali, from the county to national to the private sector.
Including the army as well. And there was no other way for us to be able to bring this down except through this system that we're using.